Sisi tumefahamiana vizuri hapo mashaikh. Ama yale masala ambayo ni mustajidda yaliyozuka hayakuwepo na wala sababu yake haikuwepo zama za Mtume, haya maulama wanakaa wanajitahidi. Kwa mfano mathalan kuna haya masala ya auladul anabib, haya mambo ya watoto wa kupandikiza mimba, haya masala ni mambo ambayo maulama wanajitahidi wanatoa hukumu yake. Kuna masala ya benku dima, benki za damu, masala ya kuhifadhi damu katika hospitali zama za Mtume hayakuwepo, ni mambo ambayo maulama wanajitahidi. Kuna masala ya bunukul alban, benki za damu za nani za maziwa, kwamba wanawake wanakuwa wanakamua maziwa kisha wanapeleka hospitali. Akitokea mtoto kazaliwa mama yake hana maziwa, au mtoto tumemuokota hatupati maziwa kumnyonyesha, tunaenda hospitali kule tunachukua maziwa tunampatia. Ni mambo ambayo hayakuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ambayo maulama wanayotolea nini? Wanatolea hukumu. Kuna masala ya kupandikiza viungo. Masala ya kupandikiza viungo ni masala ambayo zama za Mtume hayakuwepo, maulama wanajitahidi wanatolea hukumu. Kuna masala ambayo Allah atuepushe na masala haya na atuepushe na maradhi makubwa na madogo. Masala figo imeharibika, figo imeferi, Sheikh, unaenda waichukue figo kwa mtu mwingine wakuwekee. Ni masala ambayo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake hayakuwepo masala haya, kama unachukua kiungo kwa mtu fulani unakiingiza kwa mtu mwingine. Haya ni masala ambayo maulama wanajitahidi, wana nini, wanatolea ahkamu za sheria. Ni mambo mapya, sababu yake haikuwepo zama za Mtume, ni sababu imejitokeza katika zama miongoni mwa zama. Kwa hiyo maulama wanasimama wanatolea ijtihadi na kutoa hukumu, kwa sababu ijtihadi inafaa ila an taquma as-saa, mpaka kiyama kisimame. Naam, ayuha alahibba, almuhim ni kwamba masala mazima ya dini yetu, masala mazima ya dini yetu lazima tuyachukue katika Qur'ani na Sunna, na yale ambayo yanafungamana na kitabu na Sunna katika ufahamu wa wema waliotangulia. Na alhasil katika masala yetu ambayo tumeyataja kwamba anna al-adat la tahtaju ila ad-dalil, masala ya ada ili kuyafanya au kuyaacha haihitaji dalili. Fahiya ala al-hilli ma lam ya'ti al-Qur'an was-sunnah ala tahrimiha. Haya yenyewe wamejengia kwamba ni halali mambo ya ada maadamu haijaja Qur'ani na Sunna juu ya kuiharamisha. Yani chakula fulani, kinywaji fulani, wewe kula unavyotaka, fanya unavyotaka, maadamu Qur'ani na Sunna haijakukataza. Wa amma al-ibadat, ama mambo ya ibada, tahtaji ila al-Qur'an wal ahadith as-sahiha, mambo ya ibada yanahitajia Qur'ani na hadithi sahihi, wama yattasilu bihima min irshadati salaf as-salih, na yale yanayofungamana nayo yanayoambatana nayo katika ile miongozo ya wema waliotangulia. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatu al-amri ba'dahu sunana, ametuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale viongozi baada yake, yani masahaba, na wao pia wakatuwekea sunna. Al-akhdhu biha tasdiqu li kitabillahi azza wa jalla, kuzishika hizo sunna za Mtume na masahaba ni kusadikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wastikhmalu li ta'ati Allah, na kukamilisha taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa quwwatan ala dinillah, na ni nguvu, kutia nguvu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila biha muhtadiyan biha hudi, mwenye kuzifanyia kazi sunna za Mtume na masahaba zake akiwa anataka uongofu ataongoka. Wa man istansara biha mansurun, na mwenye kutaka nusra kupitia sunna za bwana Mtume na masahaba atanusuriwa. Wa man khalafaha ittaba ghaira sabili almu'minin, na mwenye kuzikhalifu sunna za Mtume na masahaba atafata njia ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiqir rasul, na yule mwenye kumwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamfikisha katika moto wa jahannam, wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Kwa hiyo ayuha alahibba, na sisi tukitazama katika sunna za Bwana Mtume na sunna za makhalifa uongofu na masahaba wake wote, hatukuti ndani yake sunna ya maulid, sunna ya kushirikia maulid hatuikuti. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba anashirikia maulid kama ni sunna, la abadan. Inakuja maulid kama ni bid'a kwa sababu haipatikani katika sunna za Bwana Mtume wala sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah anasema, fa in ahbabta ya Abdullah, ikiwa unataka ewe Abdullah, ewe mja wa Allah, al-insafa, kama unataka uadilifu, ikiwa unataka uadilifu, faqif ma nususul Qur'ani wa sunan, simama pamoja na nusus za Qur'ani, matamshi ya Qur'ani na sunna za Mtume. Ukishachukua Qur'an ukachukua hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ndhur ma qalahu as-sahaba wat-tabi'un, kisha tazama tafsiri maneno ya masahaba na tabi'in wa a'immatu tafsir na maimamu wa tafsiri fi hadhihi al-ayat wal ahadith, katika hizi aya na hadithi. Yani hii Qur'ani na hadithi, tazama maneno ya masahaba na matabiina wanasemaje, wanatafsiri vipi hii Qur'ani na hadithi. Wama hakauhu min madhahibi salaf, na yale walioyasimulia katika madhhabi ya salaf. Ikiwa hali yako ni hiyo, unatazama Qur'an, Sunna, maneno ya masahaba na yale walioyasema at-tabi'in na yale yaliyosimuliwa na salafu salih. Ikiwa hali yako ni hiyo, fa imma an tantiqa biilmi, ima ukitamka jambo utatamka kwa elimu, ukisema utasema kwa elimu. Wa imma an taskuta biilmi, ima ukinyamaza utanyamaza kwa akili na hikma. Kwa ukisema kwamba jamani maulidi ni bid'a, utasema kwamba hii maulidi ni bid'a kwa sababu haipo, siikuti katika Qur'an, siikuti katika sunna, na siikuti katika maneno ya salafu salih, na wala katika aima. Hakuna aliyezungumza kuhusu maulidi, hakuna. Na al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala, ambaye ana tafsiri ya Fathul Qadir, Imam Shawkani hakuwa muwahabi. Maana wanaoshirikia maulidi wanatuambia, wanasema kwamba hao wanaopinga maulidi hawana elimu. Of course hawana elimu. Hivi Imam Shawkani kweli hana elimu? Al-Imam Al-Fakihani hana elimu? Al-Imam Al-Fakihani Al-Maliki, hao wote kweli hawana elimu? Imam Shawkani ametafsiri Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani kinaitwa Fathul Qadir. Ametafsiri Qur'an, anasema sikuti aya wala hadithi ambayo inaonyesha kwamba inafaa kushirikia maulidi, Imam Shawkani. Na pia ameandika kitabu kuhusiana na uharamu wa kushirikia maulidi. Sasa hii maulidi hatuikuti katika maneno ya masahaba wala maneno ya tabi'in wala maneno ya atba'u tabi'in, wala hatuikuti hii maulidi katika maneno ya Imam Shafi'i. Wote hawa kina Imam Shafi'i hawajui maulidi, hawajui. Ni mashia wamekuja huko miaka baada ya miaka 300, zaidi ya miaka 300 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya miaka 300 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanakuja kuizusha nini al-maulid. Sasa hii maulidi haipo, ni bid'a, haifai kushirikia maulidi. Ayuha al-ahibba, anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i anatufundisha wapi tuchukue dini yetu. Katika kitabu chake Al-Umm anasema wal aslu kitabun, asili ya kuchukua mambo yako ya ibada, mambo yako ya dini ni kwenye Qur'ani au sunna, au kwenye sunna za Bwana Mtume, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kauli baadhi ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au iwe ni kauli ya baadhi ya masahaba, sio lazima wawe wote masahaba, baadhi akupe mwongozo kama hili ni katika dini ya Mtume, unalichukua, au ijma'u nas, au makubaliano ya watu. Je, maulidi umeikuta kwenye Qur'an? Umeikuta katika sunna? Umeikuta kwenye maneno ya masahaba? Wale umeikuta katika ijmaa yao?
Haipo maulidi ayuha alahibba. Kwa hiyo ikhtisaran, sisi hatusherekei maulidi kwa sababu nyingi mno ambazo tumezitaja kwamba maulidi ni bid'a, kwa sababu haipo kwenye Qur'ani, haipo katika sunna na wala haipo katika maneno ya wema waliotangulia. Sasa baadhi ya watu ambao wanasherehekea maulidi wametaja baadhi ya dalili, wakasema ni dalili, wakafungamana na baadhi ya dalili kwamba hizo ni dalili za kusherehekea maulidi. Miongoni mwa dalili hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sema kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake, fabidhalika falyafrahu, kwa sababu hiyo furahini, sherekeni, huwa khairu mimma yajma'un, hiyo ni bora katika mambo ambayo ni miongoni mwa mambo ambayo mnakusanyikia. Huwa khairu mimma yajma'un, ni bora ya mambo ambayo mnakusanyikia. Wanasema watu wa bid'ah, inna Allah amarana bil farhi bi rahmatihi, hakika Allah ametuamrisha kufurahia rehema yake. Wal muradu bir rahmati huna, na muradi wa rehema hapa katika hii aya hiya nabii, muradi wa rehema ni mtume, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuitafsiri, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote. Aljawab, tunaambia katika jawabu sasa hivi kwamba hii aya na nyinginezo katika aya ambazo mmezitaja na zinginezo katika hadithi ambazo mmezitaja kwamba hazijulishi, na hii aya haijulishi juu ya kusherehekea maulidi, kwa sababu aya hii ingejulisha juu ya kusherehekea maulidi, maswahaba na tabiina na maimamu wote wangesherekea. Hii aya hii, qul bifadlillahi wa birahmatihi, lau kama ingejulisha maana yake ni kusherekea maulidi, mtume na maswahaba au maswahaba na wengineo wangesherekea. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba walisoma Qur'ani yote na hadithi zote na dini yote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Al-Hafidh As-Suyuti rahimahullah, qala Ibn Taymiyyah, As-Suyuti anasema Ibn Taymiyyah, yani As-Suyuti ananukuu kwa Ibn Taymiyyah rahimahumullah ta'ala, anasema yajibu an yu'lama, inatakiwa ifahamike, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam bayana li ashabihi maani al-Qur'an, aliwabainishia masahaba zake maana zote za Qur'ani. Yani mtume aliwasomesha masahaba maana zote za Qur'ani, yani hakuna kwenye Qur'ani aya yoyote au herufi yoyote au sura yoyote isipokuwa masahaba walisomeshwa kwa mtume, kama bayyana lahum alfadhahu, kama ambavyo alivyowasomesha lafzi lake. Ina maana mtume aliwasomesha maswahaba maana ya Qur'ani na akawasomesha namna ya kuisoma Qur'ani, qira'atan wa maana, kuisoma Qur'ani na maana yake aliwasomesha. Fa qawluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, ili upate wewe Muhammad, umetumwa wewe Muhammad ili upate kuwabainishia watu yaliyoteremka kwao. Ibn Taymiyyah anasema yatanawalu hadha wa hadha, hii aya mtume kuwabainishia Waislamu masahaba yale yaliyoteremka kwao inakusanya kuwasomesha Qur'ani kuisoma na inakusanya kuwasomesha Qur'ani maana yake. Kwa maana masahaba walisoma Qur'ani kwa mtume qira'atan na walisoma Qur'ani kwa mtume maana, yote walisoma kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala Abu Abdurrahman as-Sulami, amesema huyu Abu Abdurrahman as-Sulami ambaye ni at-tabi'i, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'an, wametusomesha wametuambia wale waliokuwa wakisoma Qur'an, na katika baadhi ya riwaya waliokuwa wakitufundisha Qur'an, ka Uthman ibn Affan wa Abdullah ibn Mas'ud wa Ali ibn Abi Talib wa Ubay ibn Ka'b wa ghairihim. Hawa ambao walikuwa wanasomesha Qur'ani hawa masahaba hao, kwamba annahum kanu idha ta'allamu minan nabii sallallahu alayhi wasallama 10 ayat, kwamba wao walikuwa wakisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aya 10, lam yatajawazuha, walikuwa hawazivuki, hatta ya'lamu ma fiha min al-ilmi wal amal, mpaka wajue yaliyomo katika hizo aya 10 katika elimu na katika matendo. Qalu, walikuwa wanasema masahaba, fata'allamna al-Qur'ana wal-ilma wal-amala jami'a, sisi tumesoma kwa Mtume Qur'ani, namna ya kuisoma, maana zake na elimu zake, na vile vile ile amali ambayo inafanyika. Haya ayuha alahibba, je, mnakuta katika maneno, katika matendo ya masahaba na katika maneno yao ndani yake kuna kushirikia maulidi? Ndani yake mnakuta kuna kushirikia maulidi? Hawa ndio masahaba waliotuambia kwa haya matendo waliokuwa wanayafanya masahaba, haya matendo waliokuwa wanayafanya, wanatukataza wenyewe masahaba kwamba kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo masahabu wa Mtume hawaifanyi na nyinyi msifanye. Hudhaifa anasema ittabi'u atharana wala tabtadi'u, fateni athari zetu na wala msizushe katika dini. Kwa maana sisi tunaambiwa tufanye yale waliyofanya masahaba, zile zile maana walizozifahamu masahaba ndio tuende na hizo hizo. Hii aya kul bifadlillahi wa birahmatihi ina maana masahaba hawakujua maana yake? Aljawabu, walijua maana yake. Je, kama walijua maana yake waliifanyia kazi? Aljawabu, waliifanyia kazi. Je, kama walifanyia kazi maana yake ilikuwa ni kusherehekea maulidi? Aljawabu la. Kwa sababu ingekuwa ni kusherehekea maulidi wangeifanyia kazi. Kule kutoifanyia kazi ina maana hawakuifanyia kazi, hawakujua kwamba maulidi ni katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hii jawabu hili linaingia katika dalili zote ambazo yani watu wanaoshirikia maulid kwamba wamezitaja, inakuwa ili jawabu linaingia katika kila kimoja. Ukitaja aya yoyote jawabu lake ni hili. Miongoni mwa adilla ambazo wamezitaja, na hii ni katika umumu wa nini, wa shubha za bid'a. Hii shubha inaingia katika bid'a zote. Ni kisa cha kuuawa as-sahabiyul jalil Khubayb ibn Adi. Hizi kisa watu wa bid'a wanakitaja sana hiki, yani juu ya kushirikia masasi ya Mtume na bid'a nyinginezo. Khubayb ibn Adi alikuwa ni katika wale maswahaba waliotekwa na makafiri. Baadaye wakapelekwa Makka, yeye na mwenzake Khubayb walipelekwa Makka wakauzwa. Mwishoni huyu Khubayb akaangukia katika mikono ya Bani al-Harith. Baadaye Makuraishi, yani wale makafiri, walikusanyika na kukubaliana kwamba leo ndo siku ya kumuua Khubayb. Walipokusanyika kwa lengo la kumuua Khubayb, Khubayb akamwambia, kabla hamjaniua na kuombeni ni swali raka ngapi? Ni swali raka mbili. Wakamwambia tajibu, swali raka mbili. Khubayb akaswali raka mbili. Baada ya zile raka mbili akamwambia, lau kama msingesema kwamba naogopa kufa, basi ningewaombeni kwamba mniongezee tena ni swali mbili nyingine na nyingine. Sasa mwishoni wakawa wamemuua. Wakasema ahlul ilmi kwamba hakuna, yani wa huwa awwal, fakana al-Hubayb awwal man sanna salata liman qutil. Khubayb akawa ni mwanzo, ni wa mwanzo kuswali swali ya wale ambao wameuawa. Yani mtu ambaye ameswali swala kisha akauawa. Yani kwamba unataka kuuawa, sema jamani subirini kwanza, naomba niswali raka mbili, unazipiga au baadaye wanakuua. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa wa mwanzo kufanya hivyo, Khubayb. Watu wa bid'a wanasemaje? Kwa lengo la kujuzisha kuleta mambo ya bid'a, kuzusha katika dini. Watu wa bid'a wanasema kwamba hizi rakaa mbili alizoswali Khubayb hakuwahi kumfundisha Mtume. Khubayb alizizusha mwenyewe. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba Unaweza ukaweka katika Uislamu jambo lolote, lakini tu lisiende kinyume na vitu vingine ambavyo Mtume ameviweka. Ma huwa aljawab? Jawabu ya dalili hii tunajibu katika wajihi mbili. Alwajhi wa kwanza kwamba nini maana ya sunna? Tunauliza watu wa bid'ah, nini maana ya sunna? Sunna maana yake ma udhifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam min qawli au fi'li au taqdirin au sifatin khalqiyatin au khulqiyya. Maana ya sunna ni yale ambayo yanaegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli, maneno, au fi'li, vitendo, au taqdirin, au kila kitendo anachokifanya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekikubali, na hiyo pia ni sunna. Sasa hii aliyosali Hubayb, Hubayb ni sahaba sio sahaba? Hubayb ni sahaba. Hii sunna Mtume aliipinga kwamba haifai kuomba. Mtume hajasema, kwa maana hii ni nini? Hii ni takriri. Hilo ni jambo la kwanza. Na sunna katika janibu nyingine, sunna ni yale iliyokuja kwa Mtume na maswahaba, kinyume chake ni bid'a, kama alivyosema al-Imam madha al-Imam Shatibi, kauli yake tumeitaja Imam Shatibi na al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi na al-Imam Adh-Dhahabi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, kwamba kinyume cha mwenendo wa Mtume na maswahaba ni bid'a. Kwa hiyo haya aliyofanya huyu sahaba ni nini? Ni sunna, wala sio nini? Sio bid'a. Hii ni wajihi wa kwanza. Tunakuja wajihi wa pili. Wajihi wa pili tunauliza watu wa bid'a, kwani sunna hizi swala za sunna zimegawanyika katika vigawanyo vingapi? Hizi swala za sunna tukizitazama ibada za sunna hizi, sunna hizi tunazoziswali hizi, tunakuta tuna sunna ambazo ni muqayyadatan bil faraid. Kuna sunna ambazo zimedhibitiwa na swala za faradhi kama sunna za qablia na sunna za nini, za baadia. Na kuna sunna ambazo zimedhibitiwa na sababu, kama sunna ambazo sababuha asbabuha mutaqaddima au mutaakhira. Kuna sunna ambazo sababu zake ima zimetangulia kama tahiyatul masjid au kama sunnatul wudu. Ukiingia msikitini ni sunna kufanyaje? Kuleta rakaa nini? Mbili. Sababu yake ni nini? Ni mutaqaddim. Tumefahamiana hapo? Sababu yake ni ukitawadha ni sunna kuleta nini? Kuleta arrak'atayn, kwa sababu sababu yake ni nini? Ni mutaqaddim. Na kuna sunna ambazo zimedhibitiwa kwa wakati kama sunnatul duha na sunnatul ishraq, na kuna sunna ambazo ni mutlaqa, kwamba unaruhusiwa kusali kwa wakati wowote maadamu sio wakati wa makatazo, na ndio sunna hii aliyosali sahaba. Tunawauliza watu wa bid'a kwamba je, yani Hubayb alipotaka kuswali hii sunna ilikuwa ni sunna labda ni sunna kabla ya dhuhuri au kabla ya al-asri au kabla al-maghribi, tumefahamiana hapo, au baada al-maghribi au kabla al-fajri au baada adh-dhuhri au kabla adh-dhuhri au baada al-isha. Hii inaingia katika sunna numadha, sunna mutlaq. Unaweza ukaamua ukaswali, yani kama sasa hivi unaweza ukaamua ukaswali maadamu huswali katika zile nyakati ambazo Mtume amekataza kuswali katika nyakati hizo ambazo ni nyakati ngapi? Nyakati tano ambazo zimekatazwa. Kwa hii sunna aliyosali Khubayb radhiyallahu ta'ala anhu, Khubayb bin Adi, ilikuwa ni katika as-sunanu madha, ni as-sunanu al-mutlaqa ambazo zinaswaliwa kwa wakati wowote isipokuwa wakati wa nini? Isipokuwa wakati ambao katika nyakati ambazo Mtume amekataza kuswali katika nyakati hizo. Hadha huwa aljawab. Miongoni mwa adilla ambazo wamezitaja ambao nayo hata tungeiacha isingekuwa na nani sana, kwa sababu inajibiwa na yale ambayo yashapita, ni dalili ya Rifaa, hadithi ya Rifaa ibn Rafi' Az-Zuraqi pale alipoingia katika swala as-sahabiul jalil. Kuna sahaba wakati Mtume anaswalisha akaingia katika swala, Mtume anaswalisha, aliposema sami'a Allahu liman hamida, yule sahaba akasema yani akasema sahaba rabbana lakal hamd au rabbana walakal hamd, Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Mtume alipomaliza kuswali akauliza, ni nani aliyetamka haya maneno? Sahaba akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi. Mtume akataja akasema, hakika nimewaona malaika wakiyagombania yale maneno kuyaandika, kwamba ni yupi ambaye atayaandika kwa haraka, atakuwa ni malaika gani atakuwa ni wa kwanza kuyaandika. Fakharana sunnata khulafaihi bi sunnatihi, wakati anazungumzia kwamba fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyyin, kwamba Allah mtume aliambatanisha sunna zake na sunna za makhalifa wake, wa amara bittibaiha, na akaamrisha kuzifata, kama amara bittibai sunnatihi, kama alivyoamrisha kufuata sunna zake. Yani mtume ametuamrisha tufuate sunna za masahaba kama alivyotuamrisha tufuate sunna zake mwenyewe alayhi salatu wasalam. Wa balagha fil amri biha, na akawa amekokoteza kuliamrisha hilo, hata amara bi an yu'adda alaiha bin nawajiz, mpaka akaamrishwa kwamba sunna zake na sunna za masahaba tuziume kwa magego. Wa hadha yatanawalu ma aftau bihi wasannuhu lilumma, na hii inakusanya yale ambao masahaba walitoa fatwa na wakayaweka kwa ajili ya umma, wakasema jamani, hili ni katika Uislamu na hili si katika Uislamu. Wa illam yataqaddam min nabiyihim fi shay'un, hata kama halitatangulia kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam au mtume wao kitu chochote. Hii inakuwa kama alivyoelezea Imamu Shatibi, ni katika yale ambayo wameyafahamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Muzaffar As-Sam'ani rahimahullah anasema, inna umirna bilittiba', hakika sisi tumeamrishwa kufata, wanudibna ilayhi, na tumeitwa na kuhimizwa kufata. Sisi tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanuhina anil ibtida'i, tumekatazwa kuleta bid'a. Wazudirna anhu, na tumekemewa kwamba tusifanyie kazi bid'a na tusizushe. Wa shi'aru ahli sunna, bendera na alama ya ahli sunna wal jamaa, ittiba'uhum lisalaf salih, ni kule kufata kwao wema waliotangulia. Watarukuhum kullama huwa mubtada'in muhdath, na kuacha kwao kila ambacho kimezushwa ambacho ni bid'a. Hivi ndivyo tunavyokuwa tunatakiwa kuwa, ayuha alahibba, kwamba tuwafuate salafu salih na tuwachane na kila uzushi. Na miongoni mwa uzushi ni alihtifal bil maulid nabi sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa vitabu ambavyo vimeandikwa kuhusiana na kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vimeandikwa vitabu vingi, lakini katika hii maqam nitaje vitabu vingapi? Viwili peke yake vya maulama ambao sio maulama wa Kiwahabi. Ni kitabu cha al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ambacho amekiita Risalatun fi Hukm al-Maulid. Ash-Shawkani ana Risalatun fi Hukm al-Maulid, akiwa anasema kwamba maulidi ni haramu. Pia kuna al-Imam al-Fakihani al-Maliki ana kitabu anakiita Al-Mawlid fi Amali al-Maulid, ametaja kwamba maulidi ni bid'a. Na ndio maana nikasema mwanzo kule kwamba yani wale ambao wanashirikia maulid, yani wanaoshirikia maulid watu wa bid'a, wanasema wanaopinga maulidi hawana nini? Hawana akili, hawana elimu. Al-Imam Shawkani mnakubali elimu yake, Al-Imam Al-Fakihani Al-Maliki mnakubali elimu yake. Je, na wao hawa hawana elimu? La shaka kwamba wana elimu. Wameizikataa maulidi kwa sababu sio katika Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali inatakiwa kwa kila mmoja aufanyie kazi Uislamu uliopo katika Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wallahu ta'ala a'lam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.